Hello, mambo vipi? Mambo ni aje? Karibu tena leo kwenye hii hapa The Package hapa Lokoma TV, na sisi kama kawaida yetu tunakuwaga na zile exclusive interview pamoja na trending stories. Na leo kwenye trending stories tuna mtu ambaye tutamfanyia exclusive na tutapata udaku mbalimbali kuhusiana na yeye. Yeye ni mshangazi fulani hivi ambaye ashajikubalia kwamba yeye ni mshangazi, hana mambo mengi. Unajua wanawake wengi wanakuwaga na mtindo wa kukataa. Ukimwambia wewe mshangazi, mimi bado binti mdogo, lakini yeye kashakubali kwamba yeye ni mshangazi. So leo tuko hapa na mshangazi tujue vitu vingi kuhusiana na yeye. Cha kufanya tufuatilie katika Instagram account yetu kama Lokoma TV, lakini pia usiache kufuatilia hapo YouTube kwa kusubscribe kama Lokoma TV. Na huyu ni Tabu Mtingita.
Asubutu.
We mshangazi, mshangazi sura ya kitoto, uzeeki wewe. Tupe siri yako kwanza.
Ndio afu mpaka naogopa niangalia umezeeka afu ni kijana.
Shoga yangu.
Jana kusibu yepi?
Ndo hapo sasa nataka uniambie.
Wazee hao. Wazee wanapa stress.
Wazee wapi shoga?
Wazee wanapa stress.
Wazee wapi shoga yangu? Stress. Hem, tupe siri yako kwanza.
Wazee wanachoka mapema, wanaopenda stress watoto wa 2000 jamani. Basi nikupendwa tu kama hivyo na viposongo basi.
Viposongo vinakuweka mjini.
Si unajua moyo, yani moyo ukilizika, moyo ukikubali mahala pake basi unakuwa mshangazi fulani vimbichi afu umepoa.
We, huna tabu, hutaki shida yoyote.
Kama jina langu mtoto wa Mtingita, mtoto Malemu.
Okay. Sasa hivi tunakuona Tabu upo kwenye masuala ya muziki, unaimba muziki, lakini watu wengi wameanza kukufahamu kupitia kwenye comedy.
Kwenye comedian
Kitu gani kilikuwa cha kwanza?
mziki.
No.
Mimi nimeanza kuimba mziki muda mrefu sana. Kwa hiyo nilivyojitafuta, nimejipata, nikasema acha niwaonyeshe Watanzania na kipaji kingine. Na sio mziki, mimi ni MC.
Oh. Okay, mtu gani ambaye alikusaidia wewe kuweza kuingia kwenye comedy? Kwa sababu kama umesema ulianza kwenye mziki, ni automatically kuna mtu ambaye alikwambia mbona unaonekana unaweza kitu fulani. Kwa hiyo ni mtu gani huyo ambaye alikuinfluence wewe kuingia kwenye comedy?
Hapana, hakuna mtu ambaye amefanya mimi niingie kwenye comedy isipokuwa mimi mwenyewe. Nadhani hata mimi na wewe tushawahi kukaa, ukiachia nje hapa interview, unachekesha unacheka.
Yeah.
Kwa hiyo nimetoka huko, niko automatic tu.
Kweli.
Nadhani wewe unajua. Kwa hiyo ni mimi mwenyewe tu nilikuwa nafanya vitu vyangu, nikawa na posti.
Yeah, sure.
Tena mtu wa kwanza kuposti kichekesho changu ni mkurugenzi wa Lokoma TV Johari Chagula.
Okay.
Nikasema wow, kani posti hata kidogo, niko Mbwinde huko kwetu Mtwara huko na okota korosho.
Hapo mlikuwa mnajuana au mlikuwa bado hamjuani? Alitokea tu kukupenda.
Kaposti kichekesho. Nikasema hadi huyu akanumba. Hiki nini? Ndio wakati mshamba mshamba, sijui hata mambo ya simu wala nini. Watu waambia Johari kakuposti.
Oh.
Nikikaa mara Dida Shaibu, nikaa mara nani Babu Tale, nikaona oho basi.
Okay.
Baadaye ndo Dida akaniita njoo Dar es Salaam uangalie Mataya, ufanye na interview. Ndo mara kwanza mama ngaa naingia Dar es Salaam ya da na kuja kufanya interview kwa Dida Shaibu.
Okay.
Baada hapo mambo mengine yakaendelea.
Sa hii ni nyimbo yako ya ngapi unakuja kuitambulisha leo?
Nimefanya Ngavanga, nimefanya Penzi Jipya, nimefanya Mawifi, Kiposongo na sasa hivi Mshangazi. Ila nimefanya nyimbo zingine za chama, nimefanya nyimbo zingine za kupinga ukatili wa kijinsia, nimefanya.
Okay.
Kwa hiyo na nyimbo kama 7 8 8.
Okay. So far mpaka sasa hivi mapokezi ya hii nyimbo ya Mshangazi yakoje?
Mshangazi ndio imenipa nani kubwa sana. Ya kwanza Penzi Jipya ndio wakati ndio naanza kuingia, nayo ilikuwa kubwa zaidi, watu waliipenda. Unajua unapofanya kitu cha kwanza kifanani cha pili cha tatu, lakini mfuko nafanya kivinaenda vinaenda, lakini Mshangazi mpaka nalia, nikikaa nalia.
Kabisa.
Ni nyimbo ambayo kubwa afu imeenda na inapigwa kila sehemu. Yaani mpaka natamani kusema wow, kumbe kuna kitu kinawezekana. Sifa ya Tabu sio mtu wa kushindwa kitu.
Okay.
Nikianza lazima nikimalize. Sitaki kuingia na kutoka. Kwa hiyo watu nishaonyesha nipo kwenye muziki, ni muziki tu, na simu ziite, na confidence na uwezo wa kumiliki stage na kila kitu. Na show yangu ya kwanza naifanya mwezi huu tarehe 28 katika Kungwi na Somo, katika kazi ya Sakina Lioka.
Okay.
Kwa itakuwepo pale nitumbuiza na Mishangazi itakuwepo, lakini ngoma kubwa ambayo ita trend siku hiyo ni Mshangazi.
Mshangazi. Mshangazi ni nani amekuandikia?
Nimeandika mwenyewe tu, nimekaa tu na idea. Dada yako mimi naitwa Mshangazi na sijakataa. Mimi ni mshangazi fulani ambaye nimepoa. Alafu sina mambo mengi.
Kabisa.
Japo sasa hivi kwenye ushangazi kama unataka kutoka, nataka kama mtoto wa 2000. Si unaniona nilivyo?
Kabisa uzeeki.
Lakini bado mimi ni mshangazi, umri ndo unasoma. Mimi na miaka 50.
Kabisa.
Serious, tarehe 26 mwezi wa 4. Kila ndo nimetimiza tarehe 26 mwezi wa 4 sishapita sikukuu ya Muungano.
Unatimiza miaka 50. Sasa
Lakini mtu ukimwambia mimi na miaka 50 ana haelewi, yani haelewi, yani ananiona kama mdogo, kumbe chuma kishaenda egi.
Kabisa.
Chuma stili Japan. Lakini Novo hazijafeli, silinda iko vizuri, nani engine fresh. Tena engine ndio mpya kabisa.
Kwa hiyo katika miaka yako hiyo 50, ni kijana gani wa umri mdogo zaidi uliwahi kuwa naye katika mahusiano wewe kama mshangazi?
Hapana, sijawahi kuua mimi kwamba nimedate na mtu kwa hata miaka 18 sijawahi kudate naye. 28 32, 28 32 ndio nacheza hapo.
Okay. Kuna
Wanasemaga tu wadogo wadogo. Mimi napenda vitu vyembamba. Unajua mimi mnene na mtumbo. Mshangazi ana tizi, titi, tumbo, nyama nyuma.
Tatu. Na tatu.
Sasa siwezi kuwa na mtumbo huo nikamchukua mkaka naye na mtumbo mnene hivi. Noma hiyo.
Sawa, umeshaachana na viposongo wengi. Tukisema viposongo, mtu anayetufuatilia sasa hivi tunamaanisha vijana wenye umri mdogo ambao Aunty Tabu yeye amewahi kuwa nao katika mahusiano.
Sio wengi.
Sio wengi, okay.
Sio wengi.
Kuna yule kijana mmoja ambaye labda unamkumbukaga sana, ulikuwa unampenda.
Namkumbuka afu nampenda afu sitaki kumzungumzia tena. Yaani katika maisha yangu nikimaliza kitu nimemaliza. Tumuongelee huyu sasa hivi anaitwa Director Gumbo.
Ah, Director Gumbo. Ndio kiposongo chako kipi?
Yeah, ndo mume wangu sasa hivi. Mimi viposongo naweza kusema katika maisha yangu ni hawa.
Watatu.
Mume wangu ambaye nimemwacha Mtwara ni shinda miaka 13, nimemkuta na miaka 28, nimekaa naye miaka 13 nimekaa naye. Baada ya hapo akaja shetani huyo uliomtaja hapa akapotea, ndio sasa hivi niko na Director Gumbo.
Ah, Director Gumbo. Kwa hiyo Director Gumbo hapo ametulia mwenyewe.
Amepoa, hana mambo mengi.
Na miaka mingapi au miezi mingapi mpaka sasa hivi?
Sasa hivi huu ni mwaka wa pili.
Kabisa.
Yeah.
Sawa. Basi tukija kwenye suala la uigizaji, Aunty Tabu, wewe pia ni mtu ambaye unafanya ya filamu na tamthilia.
Filamu.
Mpaka sasa hivi tunaona matangazo mbalimbali hata kwenye akaunti yako ya Instagram kwamba unajiandaa kuingia kwenye tamthilia ya Yolanda.
Silia mpya kabisa.
Tuambie kwa nini wewe ndio umechaguliwa kuwa part ya tamthilia hii?
Unajua katika maisha mtu kama anamuona mtu ana kitu kizuri lazima akitumie. Alafu kuna mtu anaweza kuona hichi kitu sio kizuri, lakini kuna mtu akikiona kanajua hiki mimi na faida nacho. Na siku zote na mimi huwa naongea, ukimwona mtu katika kitu chako chochote kimekusogeza hatua moja kwenda nyingine, basi mkumbatie. Mimi nadhani uongozi, mkurugenzi wa Lokoma anajua uwezo wangu wa kazi.
Sasa mbili.
Nimefanya naye kazi hizi Maji ya Shingo, na leo nimeingia ndani ya Yolanda.
Sasa kwa mashabiki zako ambao wanatamani kuiona Yolanda, kwa ufupi wape zile hamsha hamsha za humo ndani, yani ili wajipange.
Yolanda acha, yani safari hii atumwe mtoto maji. Yani safari hii mambo yametindinganya, yametalada akafanya lia. Naweza kusema Maji ya Shingo sijafanya kitu. Kama watu walikuwa wanasema nimefanya, sijafanya. Kwenye Yolanda ndo nimeliamsha. Nimecheza mama fulani mwenye kugombania biashara fulani hivi. Alafu ngumi naziogopa. Ila ugomvi na uweza. Ukitaka ngumi mimi sitaki. Sio muda wangu wa kupigana. Mimi ni maneno tu na mdomo. Mikwala mingi.
Umo kwenye Yolanda. Umo kwenye Yolanda.
Roho mbaya nyingi. Umbea mwingi kwenye Yolanda. DSTV. Maisha Magic. Tarehe 29. Yolanda si ndo inapamba moto.
Inapamba moto.
Kwetu kule Makonde tunasema inapamba ama.
We.
Yaani wakae mkaa kula, hamna kwenda kokote. Shughuli jamani nyinyi. Nimecheza tamthilia Yolanda. Hebu mimi sitaki kuongea sana. Sitaki kuwamalizia watu uondo. Watulie nyumbani, wanunue vingamuzi, wauweke ndani yao kifurushi chao, wasubirie Yolanda.
Okay, so tukisema sasa hivi sasa upate nafasi ya kutaja wavulana wa viposongo kwenye Bongo Movie au labda kwenye muziki wa Bongo Flava ambao unawapenda sana, unatamani hata huyu kijana huyu ningemweka ndani mimi, mbona angetakata zaidi ya hapa.
Yeah. Bahati mbaya sipendi wenzangu. Lakini kumalizia wenzangu kwamba master wenzangu sipendi.
Kabisa.
Simtamani Bongo Movie au Bongo Flava. Mimi wanaume wenzangu nawachukuaga huko mitaani. Hawajulikani, mimi ndio nakuja kuwaonyesha.
Lakini mbona Director Gumbo imekuwa tofauti?
Kwani Gumbo alikuwa anajulikana?
Lakini na yeye pia ni mtu wa sanaa, yupo hapo.
Mtu wa sanaa, lakini ndio maana nimekuambia hivyo. Yeye nimeanza kumchukua kabla hujamjua 2018.
Okay.
Yaani wakati huo niko na Kiposongo yule, huyu ni naye. Sijui unaijua hiyo.
Yeah.
Nakupa exclusive wazee wanasema. Sijui exclusive, sijui.
Exclusive.
Ndio hiyo hiyo. Si unaelewa 2018. Lakini nikawa nimeshindwa kufanya nacho chochote kwa sababu kilikuwa kimeyunda sana. Kilikuwa kidogo dogo. Nikaona hapa taua. Nikasema basi. Kwa hiyo nikafanya gepu fulani hivi. Nikapisha kwanza mambo yaende mengine. Lakini ni mtoto ambaye nilikuwa nimempenda tangia nimeingia Bongo. Sema ndo kipindi hicho nilikuwa mshangazi kweli, mweusi. Mshangazi na ti zote nazo zikapitiliza zikatii 6.
We.
Mashavu, timbi minyama nini. Yaani nikawa everything mshangazi.
Kuna wale mashangazi ambao Wanakataa kwamba wao ni mashangazi. Nimetoka kuongelea hilo wakati naingia hapa. Yaani anarudisha umri nyuma, hataki kuonekana, anarudisha umri nyuma kwamba na miaka 26 wakati age imeenda.
Ndio nini? Mimi sita tayari.
Na kweli unamwona kabisa anamlea huyu kijana, anaona kabisa mdogo wake wa mwisho kwenye familia. Hebu tuambie kitu wewe kama mshangazi ambaye unajikubali.
Mimi sina shida, mimi najijua kwa sababu sijaanza kuitwa jana ujuzi. Na mishangazi tunawajua tena Bongo Movie wamejaa mishangazi. Imezeeka saizi, sasa hivi zinawalinda kope na makeup.
We.
Lakini ni mishangazi. Si unaelewa vizuri?
Yeah.
Na wanao vijana ndani wanawalea. Tunajua. Kwa hiyo kama wao wajikubali wao, lakini mimi nimejikubali ni mshangazi. Umri umeshaenda. Kwa hiyo niseme na miaka 22 wakati na miaka 50. Chuma still Japan hiki.
Lakini wasanii wengi sana sana kama walivyosema Bongo Movie wana mtindo wa kurudisha namba nyuma.
Maisha nyuma, unakuta basi mtu mnakuta mtu ameweka pale nani kile kiputo miaka 25 una mzumu eti silinda hedi shakatika ila anajikuta tu. Kwa hiyo unasema tu au basi aendelee na miaka 25 lakini chuma kimeenda.
We.
Usikuta hata huko ndani show zenyewe zishapungua. Anakoroma tu.
Okay. Director Gumbo anajua kama wewe uko hapa sasa hivi?
Anajua. Anajua. Nimemwacha mume wangu ameenda kushoot.
Kuna
Unajua yule ni director, anashoot movie nini kila kitu everything. Nadhani hata kazi zangu mnazoona nazifanya, ngoma zangu zote kashuti yeye.
Kwa kabisa.
Zote kuanzia Penzi Jipya, Mawifi mpaka iye ambayo sasa hivi Mshangazi. Lakini Mshangazi kashuti mdogo wangu mmoja anaitwa Fadhili. Director Fadhili ngoma. Lakini kuedit nini kila kitu kafanya Gumbo. Lakini siku anashuti director Fadhili na Gumbo alikuwepo. Kwa hiyo wakawa wanapeana zile mawazo.
Sasa Aunty Tabu, sisi watu wa umbea labda tunaotamani kujua zaidi kwenye kuhakikisha tunapenda vitu kwa ushahidi. Unaweza labda ukafanya kitu kimoja hapa ili na mashabiki zako wasikie, je, kweli unayoyasema? Kuna ukute kuna mdada mwingine mdogo mdogo kama mimi anamvizia vizia Director Gumbo kabisa.
Wapo, unafikiri waviziwi?
Sasa piga ukute huko Gumbo na yeye ana ule mtindo wa kwamba hamna nini, tupigie simu hapa kwenye kipindi tumsikie, umwite hata baby, neno moja tu tumsikie hapa Director Gumbo.
Simpige simu. Hapana, nitazalilika hapa. Naweza kupiga simu kumbe akawa hata hapokei.
Kwa nini?
Kwa hiyo na mimi kujizalisha vitu siwezi.
Ni heli asipokee tujue jamani director yupo busy ana shoot. Director Gumbo mwenyewe.
Gumbo mwenyewe kama Gumbo Severedas. Pigia hapa mimi.
Tupate uhakika jamani, wale wasichana ambao mnasumbua DM ukoya Director Gumbo hapa ushahidi tunao.
Wache wasumbue.
Tunapata ushahidi, mambo kwa ushahidi.
Ngoja nimpigie nyingine. Yaani kwambie kitu, mimi siogopi.
Yeah.
Unajua maisha yako hivi, unavyompenda mtu unampenda. Alafu yanavyokuwa yanavyotokea mambo yanatindinganya, unayaacha yapite.
Kabisa. Na mapenzi kikohozi.
Si unajua ndio muda wake unavyokuwa.
Kabisa.
Wanasema usibadilishe njano ikawa nyekundu, nyekundu ikawa njano. Kwa hiyo muda upo. Na muda kama unasema muda unaondoka, unaondoka tu.
Yeah.
Baby wangu pokea simu my darling.
Napokee tu shemeji.
My darling, my darling, my darling.
Leo ndo mwisho wa vilingasti wote. Tunawakomesha leo.
My darling.
Yaani darling nakupigia simu ushiki, why?
Umesikia kazi? Acha kuwa baby.
Why?
Hapana my darling, ilikuwa mbali.
Mbali wapi darling, shida kupokea simu yangu?
Haya baby
Karibia mbali wapi?
haya.
Katika mlima, juu ya mlima kileleni.
Mume wangu nisamee bure basi kipenzi.
Nakumiss bana, usinifanyie hivyo darling tafadhali.
Haya, asante mpenzi wangu, ngoja nitakupigia.
Tunaomba tuongee kidogo na shemeji.
Sitaki. Unataka kuongea naye nini?
Jamani.
Unataka kuongea naye nini? Haya, ngoja. Baby.
Darling.
Niko kwenye kipindi.
Shemeji.
Kwenye kipindi?
Niko Lokoma, ongea naye huyo, anataka akusikia sauti yako.
Shemeji, jamani, na kwa taarifa yenu tu ni kwamba amemsave my love.
Hello.
Kamsave my love hapa mimi naona. Shikamoo, heshima yako.
Shikamoo heshima yako shemeji na kwako pia. Enjoy maisha life.
Okay, shemeji, kwa kiasi gani sisi tunataka kujua? Inawezekana kuna wasichana wengi wanakusumbua uko kwenye mitandao. Leo tumeamua tuhakikishe kabisa kwamba Director Gumbo ndo ameshazama kwenye penzi la Mama Tabu mwenyewe. Ni kwa kiasi gani unampenda huyu mwanamama hapa?
Nampenda kwa kiasi chote kabisa.
Sio
Wanaonisumbua hao ni kujisumbua wao, kwa sababu mimi sina masumbuko nao.
ha?
Wanaonisumbua wanajisumbua wao, kwa sababu mimi sina masumbuko nao.
Umetulia kwa mwanamama, kwa mshangazi mwenyewe.
Nimepoa yani, poa kabisa, unyama ni mwingi yani.
Sio kwamba wewe unataka tu sehemu ya kutokea, yani upite uende, nyota iende.
Tokea mimi nimeshatoka zamani tu mbona. Nimeshatoka zamani, sasa pa kutokea tena labda pa kuingilia.
Ah, okay. Sasa ndoa lini sasa?
Yes.
Ndoa lini?
Tumeshafunga sisi.
Ndoa ishapita.
Siri siri. Ilikuwa siri siri.
Kwa Mange kwani ukiona mpaka Mange aliposti.
Ah, kabisa.
Kabisa.
Ah, basi hongera, sisi tulika tuwahakikishe hapa ili tuweze kuwakomesha wale wadada wote wanaokusumbua kwenye DM yako. Wewe kijana mdogo bwana, inawezekana unasumbuliwa. Kwa hiyo tumeshahakikisha sisi hapa roho yetu ipo kwatu.
Sawa sawa sawa.
Haya darling, toka hapa nakupigia mume wangu.
Jamani, penzi zito, penzi kilo 150. Tena nahisi kilo 150 imepitiliza. Hii nahisi kilo 200. Hii unavyoiona kilo 150 kweli Aunty Tabu?
Imepita tani 6.
Imepita kabisa. Sasa yule yule ambaye alishindwa kukuhendo, uko hali ipoje?
Nahisi kama kwa mbaki kichwa tu. Pipi kijiti.
Alikuwa anakusumbua sumbua labda?
Ah, tuache hayo bwana, mimi sitaki hata kuongea nayo mwenzio.
Kabisa.
Yaani mimi nikitoka nimetoka. Sitaki hata kumzungumzia mtu vibaya. Kwa sababu kuna mazuri tulikuwa tunaishi huko nyuma alikuwepo.
Kabisa.
Nianze kusema afanye hivi afanye hivi. Kila mtu mzuri tu.
Sawa sawa. Sasa Aunty Tabu, hapa turudi tena kwenye nyimbo yako. Wewe uongee na mashabiki zako kuhusiana na nyimbo yako kusapoti, lakini pia usisahau kuzungumzia huu ujio wako wa Yolanda. Kamera yako hii hapa, ongea na mashabiki.
Yes, naitwa Tabu Mtingita, super comedian, mshangazi fulani nilopoa. Mimi ni mshangazi jamani, sijabisha. Ni mshangazi kweli ambao mnajua napenda viposongo na nawapenda kweli. Msinilazimishe kupenda mababu. Niko hapa katika TV bora matata, TV pendwa kabisa. Naongea wazi. Jamani, kaeni mkao wa kula. Yolanda ndani ya DSTV Maisha Magic tarehe 29, mambo ni moto. Mambo yanataradadi jamani. Nunua kingamuzi chako, weka nini wanaita?
Lipia kabisa, lipia kabisa.
Lipia kabisa, utulie zako pale uangalie mambo yanavyoenda kwa Yolanda. Tumechukua maisha yote ya mapenzi, ya ugomvi, ya mtaani, yani everything wanavyosema.
Tarehe 29 hiyo.
Tarehe 29 jamani, kaeni mkao wa kula. Na mimi mama kutindinganya. Nipo. Asubutu. Mziki kama hivyo mnavyoona mashabiki zangu, nimeingia kwenye mziki rasmi. Na sio kama nimeingia mguu mmoja, yani ndo nimeingia. Vichekesho mnapata, nadhani mnaona kwenye peji yangu, mziki mnaona radha zangu, UMC nafanya, kila kitu mnapata kwangu. Mnataka nini? Mimi ni mwanamke fulani nikiingia siwezi kutoka.
Wewe. Basi hivyo ndivyo ilivyokuwa. Hapana mshangazi Tabu Mtingita mwenyewe ambaye hana baya.
Tingita.
Mshangazi eji imekata lakini sura bado inalipa. Jamani, asanteni sana kwa kuwa na sisi. Hii hapa ni The Package hapa Lokoma TV. Cha kufanya, endelea kusubscribe katika YouTube channel yetu, lakini pia endelea kutufuatilia pale Instagram kama Lokoma TV, ila pia Aunty Tabu utampata hapo kwenye YouTube yake kama Tabu Mtingita, lakini pia Instagram Tabu Mtingita vile vile.
Tingita. Instagram.
Sisi tumemaliza hivi, kwaherini.
The package.